Hakuna shujaa wa imani isipokuwa ni neema tu, ama ni kwa neema tu ndio maana tunayaweza haya tunayoyaweza kupambana nayo katika maisha haya tulionayo hapa duniani. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa, rafiki yetu ambaye unafuatilia mafundisho haya mara kwa mara, Mungu akubariki sana. Huwa napenda kabisa kusema neno hili na nalisema kutoka moyoni mwangu kabisa. Mungu akubariki sana, kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo unaweza kuyafuatilia kwenye mtandao zaidi ya neno la Mungu. Na dunia ya leo tulionayo, ukimwona mtu anatenga muda wa kufuatilia neno la Mungu kwa maana ya kujifunza, basi mtu huyo anastahili baraka zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia hii imeshachanganyikiwa na watu wengi wanaipenda dunia kuliko neno la Mungu. Ndio maana napenda kusema Mungu akubariki kwa kuwa unatenga muda wako kufuatilia mafundisho. Wapo watu wamesubscribe hapa, kila tunapotuma wanakuwa wa kwanza. Wakati mwingine tunaposti mafundisho usiku, unashangaa kuna mtu ameshaangalia tayari, ameshafungua. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Popote ulipo Mungu akubariki. Unapofuatilia mafundisho haya popote pale, iwe ndani ya Tanzania, iwe nje ya Tanzania, Mungu akubariki sana. Na Mungu ana mipaka, baraka zake zitakufikia na useme amina. Leo nina somo tu la kusema kwa habari ya imani. Hakuna shujaa wa imani. Somo langu la leo linasema hakuna shujaa wa imani, bali ni kwa neema tu. Na usijifanye shujaa wa imani, hiyo ni neema tu. Ukiona unafanya vitu vinawezekana, ukiona unashinda vita, ukiona unapambana, ukiona wewe yani umesimama katika mstari ulio sahihi, sio kwa nguvu zako, sio kwa kuwa wewe unaweza, sio kwa ushuhuda wa kusema kwamba mimi niko vizuri sana, mimi najiweza sana, mimi nina nguvu sana. Hapana, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Yaani elewa kwamba ni kwa nini? Ni kwa neema tu. Neema ya Mungu ndio inakusababisha wewe unaweza kushinda vita, inakusababisha wewe unaweza kushinda majaribu, imekusababisha wewe unaweza kushinda vishawishi. Unajua kuna watu wako vizuri sana kwenye haya anayoyasema. Yaani ukimgusa kwenye dhambi, bwana, kuna watu wako vizuri. Yaani kila ukimchunguza umpati. Kwenye pombe hayumo, wanawake hayumo, uongo hayumo, kusengenya hayumo. Yaani kila wewe ukimtafuta katika macho yako ya damu na nyama umuoni. Na ni kweli, sio kwamba anaigiza. Kwenye ibada yumo, kwenye maombi yumo, kwenye kusifu yumo, kwenye kuabudu yumo, kwenye misa, ibada mbalimbali, kila wakati mikesha, makongamano yumo. Yaani unajiuliza huyu mtu anawezaje? Na ni kweli, sio kwamba anaigiza. Yaani wewe kila ukimtazama unaona kabisa hayo mambo yanatendeka. Sasa isitokee mtu wa namna hiyo akasema kwamba mimi naweza. No, no, no. Ni kwa neema tu. Hapana kabisa. Yaani hakuna mtu anaweza kusema wewe uniwezi mimi, wewe. Mimi ndio kila kitu. Mimi wewe. Mimi nimeishinda dhambi wewe. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hamna, ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Jambo kama hili liliwahi kutokea mahali fulani. Binti mmoja alikuwa anawaambia wenzake, anatoa ushauri kwa wengine kwa habari ya kubeba mimba, yani kwamba haiwezekani, yani haiwezekani kabisa mtu akashika mimba. Yani wewe unashikaje mimba? Yani unazaaje nje ya ndoa? Yani haiwezekani mtu kuzaa nje ya ndoa na haitakiwi kabisa. Sasa mtu mmoja akauliza swali, sasa inakuwaje kwa mtu ambaye amezaa nje ya ndoa, yani amezaa kabla ya ndoa? Alikuwa anamaanisha kabla ya ndoa. Akamwambia wewe ni mzinzi, yani wewe unazaaje kabla ya ndoa? Huo ni uzinzi kabisa. Akampa maneno makali kweli kweli. Unaona bwana. Sasa yule binti alikuwa na nafasi kubwa kanisani. Unajua kanisani kuna nafasi fulani hivi ukiwa nazo lazima uonekane. Yaani ukiwepo lazima uonekane. Ukiwa una dharura, udhuru haupo lazima ijulikane. Yaani kuna nafasi fulani lazima uonekane. Yule binti bwana, haikupita miezi miwili alishika mimba na alikuwa hajaolewa. Sasa watu wengi ilikuwa gumzo kwamba yeye imekuwaje, imekuwaje. Ikafikia tu yule binti akaamua kuondoka, kwa maana ya kuacha huduma zote pale kanisani, akaenda kukimbilia pasipojulikana. Sasa unaweza kujiuliza swali, Kwamba kwani si alikataza tu watu kubeba mimba? Alikuwa anazungumza kwa habari ya kubeba mimba sio vizuri na haitakiwi. Lakini ukitafakari kwa makini sana utagundua ya kwamba namna alivyoongea ndivyo alivyokosea. Aliongea kana kwamba yeye ni shujaa, yani hawezi kabisa kutendewa jambo hilo. Akasahau ya kwamba shetani yupo kazini ili amfanye yeye atende jambo hilo. Na Mungu sasa, unapofanya vitu vya namna hiyo, unapojisifu namna hiyo, Mungu anakuondolea ile neema, alafu anakuacha ili uone kwamba hiyo ulionayo ilikuwa ni neema. Ndio maana nakwambia hakuna shujaa wa imani. Hakuna shujaa wa imani, bali ni neema tu. Sio habari za ushujaa, sio habari za mtu, sio habari za kwako mwenyewe. Ni neema ambayo Mungu anakuwa ameiweka ndani yako. Kwa hiyo anapoondoa hiyo neema, ndipo utakapojua ya kwamba ni neema tu. Sasa hili jambo lilimkuta mtu mmoja ambaye wa kuitwa Simoni Petro. Huyu Simoni Petro bwana, Yesu alikuwa anamwambia kwa habari zake, na alimwambia vizuri tu. Yesu alianza kumwambia vizuri tu, yeye akasimamia ushujaa wake wa imani, na ndipo Yesu akamuonya. Mwanzoni Yesu alimwambia vizuri tu kwamba Yesu amemuombea. Alisema hivi, fungua Biblia kitabu cha Luka sura 22. Luka sura ya 22 aya 31 mpaka aya 34. Kama una Biblia andika. Napenda ufungue Biblia kwa sababu Biblia imeandikwa kwa mipangilio ya kueleweka kabisa. Kwa hiyo ukiwa na taratibu au kizoea kusoma Biblia itakusaidia sana maishani mwako kulijua neno la Mungu kuliko Biblia kwenye simu. Biblia kwenye simu ichukue tu kama dharura, kama sasa hivi kwa mahali ambapo hauna Biblia utasoma ili uelewe, ila weka mark. Ukifika nyumbani kwako ama mahali Biblia ilipofungua usome. Kuna kitu kikubwa sana kinapatikana ukiwa unasoma Biblia kwa kuifungua. Kwa utasoma Luka sura 22 ile aya 31 mpaka aya 34. Angalia hapa. Anasema hivi, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani anawataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Yesu anaanza kutoa angalizo kwamba nyinyi kwa sababu ya uwepo wa karibu na mimi, shetani anawatafuta ili awapepete kama ngano. Yaani aanze kuwasambaratisha. Akiwapepeta manake anawachambua. Huyu anaenda kushoto, huyu kulia, huyu mbele, huyu nyuma, anawavuruga. Yesu anatoa angalizo. Hamshutumu mtu bali anatoa angalizo. Lakini kwenye angalizo hilo la kwamba shetani anataka kuwapepeta, Yesu anamwambia kuna kitu nimekifanya kwa ajili yako Simoni, kwa sababu Simoni alishachaguliwa kuwa ndio msimamizi wa kanisa, ndiye atakayesimama kwa ajili ya wengine waliokuwepo kwa wakati ule ambapo Simoni alikuwa naye. Aya ya 32 Yesu anamwambia, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Unaona jinsi ilivyo hapa? Yesu anamwambia kwamba pamoja na kwamba shetani anataka kuwapepeta, lakini mimi nimekuombea wewe imani yako iwe imara. Ndio maana nimekuambia hakuna shujaa wa imani, bali Yesu alimuombea Petro imani yake iwe imara. Atakapo kuwa imara vizuri, yeye awaongoze na wengine kuimarika. Kwa hiyo Petro alipaswa kulipokea lile katika hali ya unyenyekevu kwamba kumbe shetani ndio ananitafuta namna hii. Kweli Baba, ninakushukuru kwa kuniombea, usiniache ili niweze kuwasaidia na wenzangu. Kitu pekee ambacho Petro alitakiwa kukifanya kilikuwa ni hicho. Sasa Petro akaongea maneno ya kishujaa. Nimekwambia hakuna shujaa wa imani. Yesu anamwambia nimekuombea. Yeye anajifanya kwamba yeye ndiyo kila kitu, anamjibu Yesu. Aya 33. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Sasa hapa Petro anajitutumua kwamba yani kwa akili zake za kibinadamu alivyokuwa anaona, alijiona ni mtu shujaa, na ni kweli alikuwa shujaa, hakuwa mtu wa kawaida, lakini kumbe rohoni alikuwa mdogo kabisa. Ndio maana Yesu akamwambia nimekuombea na wewe, kwa sababu jinsi ulivyo peke yako hauwezi, jinsi ulivyo kwa nguvu zako hauwezi, jinsi ulivyo wewe kwa mawazo yako na nguvu zako haitowezekana. Ndio maana nimekuombea. Lakini Petro anajifanya kwamba yale maombi si kitu, ila yeye anacho kitu. Na kuna watu wa namna hiyo wanajiona kwamba wao ndio kila kitu, Hata watumishi wengine wanajiona wao ndio kila kitu, wanaweza kusema kila kitu, wanaweza kuamua kila kitu, wanaweza kutamka kila kitu. Yaani kana kwamba Mungu hawezi kusema na mtu mwingine bila kusema na yeye kwanza, kitu ambacho si kweli. Mungu anasema na yeyote wakati wowote, jinsi anavyoamua na kupenda mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja ni sehemu ya Kristo Yesu. Kila mmoja ana nafasi ya Kristo Yesu. Kila mmoja, kila mtumishi, kila mmoja ana nafasi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wanyenyekevu, sio watu wa kujifanya kwamba ni mashujaa wa imani. Wapo watu wanaongea kana kwamba yani Yesu analala naye ndani, kwamba wakiamka wanasalimiana, bwana mzee vipi, salama salama, ndio basi mimi ndo naenda, haya nenda bwana, akafanya moja mbili tatu. Hakuna mtu atakayesema na wewe isipokuwa mpaka wewe utakavyosema. Wapo watu namna hiyo, ndio kama Simon Petro. Lakini Yesu akamwambia kitu pale pale, kwa sababu ya kujifanya shujaa, akamwambia kuna kitu kitatokea. Akamwambia aya 34, akasema na kuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu kuwa hunijui. Sasa maana yake ile neema Yesu akaipunguza kwanza. Naamini kabisa kama Petro angeenda kwa Yesu akaendelea kunyenyekea, sema Bwana unisaidie imani yangu isitindike, kuna kitu labda Yesu angemwambia Petro kwamba angeishi katika hali ya kutokumkana. Kwani kwa nini Petro alimkana peke yake? Ndio mfano Yesu alionyesha kwamba hakuna shujaa wa imani, kwani alikuwa ni Petro peke yake? Mtu aliyesema atakwenda naye gerezani, mtu aliyesema atakwenda naye kifoni kwa akili za kibinadamu, akaulizwa swali dogo tu, anaulizwa wewe naye ni miongoni mwao. Yani miongoni mwao, sio kwamba anahusika, anaambiwa tu wewe ni miongoni mwao, anasema sio mimi, simjui mtu huyu. Kaulizwa kitu kidogo na kikamshinda kustahimili. Mtu aliyesema anaweza kwenda kifoni, anaweza kwenda gerezani, mtu ambaye alikuwa anajibu kwa akili za kibinadamu, sio kwa akili za rohoni. Yesu alikuwa anamjibu Petro, anamwelekeza Petro kwa mambo ya rohoni, sio mwilini, kwa sababu Yesu alikuwa anaona rohoni, sio mwilini, na aliona kazi shetani ambayo anahangaika nayo ili jambo lisitimie, ili Yesu asisulubiwe, ili kuwepo na shida katika lile kusudi la Mungu la Yesu kusulubiwa tupate kuokolewa. Kwa hiyo hakuna shujaa wa imani, hakuna shujaa wa imani, kila mmoja ni dhaifu, isipokuwa tu neema ya Mungu ndiyo inatusababisha kuwa hivi tulivyo. Kama unaona sishiriki dhambi kama wengine, sinywi pombe, labda unaona sina habari za wanawake, labda habari za usengenya, kwa kwenye mabaraza ya mizaha sipo, usifikiri kwamba mimi ni shujaa. Unajua kuna watu wanasema watu wa Mungu au bwana utawaweza? No, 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 no. Sio hivyo. Ni neema ambayo Mungu amenipatia mimi na wewe. Bila neema mimi siwezi, na bila neema wewe pia huwezi. Hakuna awezaye bila neema. Hata kama angekuwa una utumishi wa miaka 60 akiwa mtumishi, bila neema ni bure. Bila neema nini? Ni bure. Neema ya Mungu ndiyo inasababisha tunaweza kukaa katika level ama katika viwango ambavyo tunakaa. Ni neema peke yake. Kwa hiyo hata katika maombi yako jaribu kumsihi sana Mungu akurehemu na kukupa neema mbalimbali ili uweze kusimama. Paulo aliambiwa na Mungu, neema yangu ya kutosha. Paulo. Unaona? Anamwambia neema yangu ya kutosha Paulo. Kumbe neema ndio inayotosha, hakuna kitu kingine. Mwambie Mungu akupe neema ili uweze kukaa. Kuna vitu unaviona haviwezekani, ila kwa neema ya Mungu vinawezekana. Yaani kuna kiu mbalimbali ambazo kibinadamu haziwezi kuondoka. Kuna tamaa mbalimbali ambazo kibinadamu huwezi. Yaani kila ukifikiria ile mizigo, ukifikiria wanawake walivyo wazuri, ukifikiria kamari inavyokulipa, yaani ukifikiria udalali unavyokulipa, uongo uongo na kweli, yaani kila ukifikiria na achaje, ukifikiria pombe si bia tamu. Sasa si pombe yenyewe si hata na ladha gani, lakini sidhani kama ina ladha ya sukari. Ukifikiria hayo unasema inawezekanaje? Sasa Yesu ndiye mkata kiu kwa neema yake, na ndipo alipomwambia yule mwanamke Msamaria, mimi ndio maji ambayo ukianywa kiu kinaondoka. Msamaria hakuelewa kwa mara ya kwanza, maji gani? Unanipa maji gani? Au utanipa maji gani wewe? Hata cha kuchotea una. Akamwambia sio maji haya unaochota wewe, mimi nina maji ambayo yanakata kiu. Alipoanza kuelewa akasema nipe hayo maji ninywe. Ndipo Yesu anaanza kumtiririkia neno mpaka yule mwanamke Msamaria akatulia, akasema ehe, huyu ni nani anayejua mambo yangu? Ndio maana alimwambia nitakata kiu yako ya tamaa.
Nitakata kiu ya kuwa mzinzi, nitakata kiu ya wewe kuanza kuitumikia dhambi. Ni Yesu ambaye anaweza kukata hiyo kiu. Ndio maana kibinadamu nasema haiwezekani. Sikia mtu anasema inawezekana vipi mtu kuwa na mwanamke mmoja? Mtu ukimsikia mtu anasema kitu cha namna hiyo, yani ujue kabisa, yani neema ya Mungu iko mbali, sio kosa lake. Inawezekana vipi bwana? Unasikia huyu kama stare yake sio pombe itakuwa wanawake, au kama stare yake sio wanawake itakuwa pombe. Yaani ukisikia mtu anaongea kauli hiyo, maana yake huyo neema ya Mungu iko mbali sana, na ni ngumu kujua kwa sababu hana hiyo neema. Mpaka utakapopata hiyo neema ndio utakuwa shuhuda kwa wengine kwamba I say inawezekana, kwa Yesu inawezekana, kwa neema ya Kristo Yesu inawezekana. Kwa hiyo hakuna shujaa wa imani isipokuwa ni kwa neema. Na hili ulibebe na wewe ya kwamba ni neema ya Mungu peke yake ndiyo ambayo imekusababisha wewe kuyaweza hayo unayoyaweza. Wote unaoona wanaweza ni kwa sababu ya neema tu. Hakuna shujaa yeyote wa imani isipokuwa ni kwa neema. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, maarifa ambayo tunaendelea kufundishana ili tuweze kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili tuweze kuzipata baraka za Mungu, ili shetani aache kutugaragaza, tuendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Basi endelea kufuatilia mafundisho haya ambayo tunafundisha kupitia chaneli ya Mikono ya Kristo. Sisi tumejikita zaidi kwa ajili ya maarifa, kwa sababu tunajua kwamba watu wengi wanampenda Mungu, watu wengi wanamjua Mungu, watu wengi wanamtumainia Mungu, lakini kwenye maarifa ndiko kwenye tatizo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini Paulo kuna mahali anasema, na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Unaona? Yaani wanajuhudi kwa Mungu, wana juhudi ya kwenda kanisani, wana juhudi ya kufuatilia mafundisho, wana juhudi ya kwenda kwenye mikutano na makongamano. Juhudi wanazo, lakini maarifa wanakosa. Sasa maarifa ndiyo msingi wa mafanikio yako. Mungu unapomtafuta, unamtafuta katika hali gani? Uishi kwa namna gani? Ukisema unampenda Mungu, maana yake matendo yako yaweje? Hayo ndiyo maarifa. Nahitaji kuomba, naombaje? Sio tu naombaomba kila kitu naomba tu. Kuna kanuni za kuomba. Hayo ndiyo maarifa ambayo watu wengi hawana, na watu wengi wanapotea njia kwa sababu tu ya kuyakosa hayo maarifa. Ndio maana sisi timu ya Mikono ya Kristo tukaamua kujikita kwenye kitu kinachoitwa maarifa. Yaani mafundisho yetu mengi ukiyachunguza, tunakupa wewe maarifa ya kugundua kwamba aha, kumbe hiki hakitakiwi kuwa hivi, kinatakiwa kuwa hivi. Ni maarifa. Mungu atukuzwe kwa ajili ya mafundisho haya. Kama umebarikiwa, basi usisite kuandika hapo, amen, mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa. Namshukuru Mungu, nimebarikiwa. Kwa maana yote kwa yote, sifa na utukufu ni kwa ajili ya Mungu wa mbinguni, wala sio kwa ajili ya mimi wala mwingine. Share mafundisho haya kwa wapendwa wako wengine kadiri uwezavyo, wala usione haya. Wewe share tu, kuna watu wana mahitaji ya mafundisho kama haya, pengine wewe ndio daraja lake. Ukituma wewe yatamfikia kwa urahisi, na utakuwa umeeneza neno la Mungu na wengine watabarikiwa, na wewe pia utaendelea kubarikiwa. Endelea kufuatilia mafundisho kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina hilo la Mikono ya Kristo. Pia tunayo channel ya Mikono ya Kristo ya WhatsApp, ina jina hilo hilo la Mikono ya Kristo. Fuatilia tu kokote uliko, fuatilia. Tunajitahidi sana kuwafikia watu mahali walipo. Namba za simu ziko hapo, unaweza ukatupigia. Inawezekana una jambo unataka kulifahamu zaidi, ama unataka kuuliza swali lako fulani, ama unataka kuelewa kitu fulani, basi unaweza ukatupigia kwa namba za simu zilizoko hapo. Kama uko Tanzania, piga hizo namba kama zilivyo. Lakini kama uko nje ya Tanzania, kwa maana nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania, ondoa hiyo sifuri, andika jumlisha 255, alafu endelea na hizo namba zingine, ukitupigia utatupata. Lakini hata kwa WhatsApp save hivyo hivyo, ingia kwenye WhatsApp, unaweza ukawasiliana nasi kwa WhatsApp, tukazidi kuwasiliana kwa njia rahisi zaidi na kupunguza gharama kwa kutumia mitandao ya kijamii. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga, Mikono ya Kristo kwa neno la maarifa.
Bye bye.